Je, mtazamaji, ulikuwa unajua kwamba Rigathi Gachagua ambaye ni mbunge wa Mathira ambaye ni mgombea mwenza wa Ruto, badala ya kupiga kampeni kupata kura kama vile Martha Karua anavyofanya, anazidi kufukuza wafuasi wa Ruto na kuwafanya wapiga kura kuweza kubadilisha mkondo kutokana na matamshi yake? Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Rigathi Gachagua ambaye ni mfanyabiashara pia ni mbunge wa Mathira aliyeteuliwa na muungano wa Kenya Kwanza kuwa mgombea mwenza wa naibu wa rais William Samoei Ruto amekuwa matatani hivi karibuni kutokana na matamshi yake, wengi wakimkejeli kwamba hana hotuba kabisa ya kuongea katika watu. Kila nafasi Gachagua amepata ya kuendeleza ajenda ya bottom up imekuwa barabara telezi kwake pamoja na muungano mzima wa Kenya Kwanza kutokana na matamshi yake anayotema ovyo. Mfano, mwezi uliopita alipokuwa akizungumza katika eneo bunge lake la Mathira, Rigathi alimuomba Ruto kwamba atakapoteuliwa kuwa rais Agasti, kitu cha kwanza wakazi wanaopakana na Sagana State Lodge huko Nyeri wapewe nyama ya ng'ombe na wali bila malipo wakati wowote Ruto atakapokuwa anafanya ziara zake upande huo wa Nyeri. Baadhi ya wananchi walikejeli ombi hilo, mtazamaji, na kusema kwamba alipaswa kuomba vitu ambavyo vingewafaidi wananchi kama vile barabara bora, watoto wapewe elimu na uunganishaji wa umeme katika eneo hilo. Na kualika mpenzi mtazamaji tuweze kuangazia matamshi tano ambayo yanaonekana kwamba yataweza kumvunjia naibu rais William Ruto kura na heshima. Tamshi la kwanza, mpenzi mtazamaji, ni lile Gachagua alidunisha kura za Ukambani aliposema kuwa Ukambani kura zao haziko katika ramani ya kuathiri matokeo ya uchaguzi wa rais kutokana na kuwepo kwa kura chache katika eneo hilo.
Kiongozi wetu hapa nampenda, tunamheshimu, anapiga. Asiporudi kwa Raila akisimama peke yake, kuna pahali ataenda? Wacha tuongee ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pahali inaweza enda? Sasa nyinyi tafadhali namuomba mkuwe watu werevu wa kupiga hesabu. Msikubali tena kukaa nje. Hata ukienda kwa stage ukute magari, unaingia ile gari iko karibu kujaa ama ile haina mtu? Eh? Ni gani? Sasa hii mnaambiwa mfuate, imewekwa juu ya mawe. Injini imefunguliwa. Sasa unaambiwa ingia hiyo kwanza, tufunge engine tujaribu kuona kama inaguruma, na ile gari ingine ni kujaa inajaa. Hii ya William Ruto ni gari ya abiria 9.
Tamshi la pili, mpenzi mtazamaji, ni lile la kudhibiti kampuni ya Safaricom aliposema kwamba pindi tu muungano wa Kenya Kwanza utakapoingia mamlakani watavunja makampuni kubwa kubwa kama vile Safaricom na kupeana pesa kama mtaji kwa wananchi ili kuanzisha biashara ndogo ndogo bila kuzingatia, mpenzi mtazamaji, makampuni hayo yanalipa kodi, yaani ushuru kwa taifa.
Andũ a kuona kambuni ĩmwe nene ĩtagwo Safaricom ĩrarĩha igoti rĩ, ũngĩoya mbeca icio cia kambuni nene wĩkĩre kũrĩ andũ aingĩ marĩhe kanini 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 rĩ.
Tamshi la tatu, mpenzi mtazamaji, ni pale ambapo Gachagua aliposema kwamba Mlima Kenya ulifuata Ruto kwa sababu ya pesa. Mbunge huyo Rigathi Gachagua hivi karibuni alisikika akisema wafuasi wa Mlima Kenya walifuata Ruto kwa sababu ya pesa zake anazopeana. Akizungumza katika kaunti ya Nandi, mpenzi mtazamaji, Gachagua alisema kwamba inajulikana wazi kwamba wakazi wa Mlima Kenya, yaani eneo la kati, wanapenda pesa na ili kuwapembeleza waunge Ruto mkono ilibidi Ruto kuweza kuingia mfukoni. Alifichua hilo kwamba kumuunga Ruto mkono ilikuwa ni kutokana na ukarimu wake wa kutoa pesa.
Hii pesa ni kitu mzuri. Pesa ni sabuni ya roho na ni mvunja mlima. Na ndio pale kwetu mlima, because tunapenda pesa, tumesikizana na hii kijana yenu William Ruto.
Tamshi la nne tata kabisa, mpenzi mtazamaji, ni pale Gachagua aliposema kuwa Wakenya washirika wa UDA ndio watakaosajiliwa na KDF.
Akizungumza katika eneo la Bonde la Ufa, ngome ya Ruto, Gachagua alifichua pindi Kenya Kwanza itakapoingia serikalini, nafasi katika jeshi yani KDF zitatengwa kwa wale ambao wabunge wao watateuliwa na tikiti ya chama cha UDA. Aidha, aliwatupilia mbali wale wagombea wanaowania viti kama wagombea huru yani independent, huku akipendekeza mfumo wa six piece uweze kufanya kazi.
Hatutachanganya yeye, hatutaki independent. Hii watu yako nini nasumbua yeye hawa? Nini nasumbua hawa? Mimi nimekuja kuongelesha nyinyi, na mimi nataka nimshauri, nataka kusaidika, mtupatie watu wetu wale watakuja kwangu kuchukua barua ya kwenda jeshi. Ukiniletea mtu ya independent atanitoa wapi? Mimi nitakuwa na biashara na yeye? Mimi siko na biashara na yeye. Kwa hivyo mtupatie watu ya mlengo wetu.
Tamshi la tano, mpenzi mtazamaji, ni lile aliposema kuchaguliwa kwake kama mgombea mwenza wa Ruto kuligawanya Mlima Kenya. Kufuatia kuteuliwa kwake kama mgombea mwenza wa Ruto, Rigathi alifichua kwamba kuna tofauti miongoni mwa viongozi wa shirika wa Mlima Kenya ambao wanaunga Kenya Kwanza mkono. Aidha, alisema zoezi la kumteua mgombea mwenza wa Ruto, mpenzi mtazamaji, lilizua tofauti kati ya wafuasi wake na wale waliokuwa wakimuunga mkono seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki. Ikumbukwe kwamba wakati wa mchujo viongozi 24 kati ya viongozi 30 kutoka Mlima Kenya walimpigia Kithure Kindiki kura na ilikuwa wazi kwamba Rigathi Gachagua hangeteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Ruto. Sasa mtazamaji, mgogoro umeanza kuzuka ndani ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba Rigathi hana hotuba, anatabika maneno tu ovyo ovyo. Kutokana na hayo, mpenzi mtazamaji, baadhi ya viongozi wameanza kusikitishwa na matamshi hayo ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Kando na hayo, mpenzi mtazamaji, sote twajua Rigathi anakabiliwa na tuhuma za ufisadi na ufujaji wa pesa, lakini vijuzi aliwachekesha wakaaji wa Kabarnet aliposema kwamba seli kwake ni kama hoteli kwa sababu amezoea kufungwa. Langu jina Osimu Ezra.
Cell sasa mimi walikuwa wananishika kila Friday. Sasa pale cell nikienda mimi naona kama ni hoteli. Unajua ni kwa nini? Pale nilizaliwa hakukuwa na kitanda. Nyumba ni ya nyasi. Unalala hapo karibu na mbuzi. Chakula hakuna, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. Pale cell iko maji, iko stima, ni ya mawe. Si hiyo ni hoteli? Si ni hoteli? Sasa hii watu wanatisha watu kila siku ati mtashikwa, mtashikwa. It's of no use. Don't be afraid. Be firm and fight for the rights of your people.